Fungua straight away, alafu tutaendelea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako tena tukijua kwamba mfalme wa mbinguni, wewe ulikuwa pamoja nasi tangu tulipoanza, na Mungu tumeweza kumaliza maombi haya tukijua kwamba ulikuwa katikati yetu. Tunasema asante sana Baba. Tunaenda kuendelea na kipindi chetu cha pili cha mafunzo. Tunaomba Roho wako akapate kutufungulia, tukapate kuunderstand, tukapate kupata ile inner understanding from you. Mungu anza nasi na Mungu akapate kumjalia kila atakayeongea, kila atakayechangia points, mfalme wa mbinguni, zikapate kutoka kwako, ili tuweze kujifunza na tuweze kuunderstand ni nini unachotaka tukifanye katika ulimwengu huu tuliopo. Baba, nasema asante. Ninajua naenda kuwakumbusha wadada wote wanaotakiwa kuingia katika kipindi hiki, walete Mungu ili tuweze kujifunza pamoja, na pia ambao tupo tunaenda kuunderstand na tunaenda kuwa doers of the word, sio kusikia tu, lakini tutakuwa pia watendaji. Nimeomba na kishukuru nikijua kwamba Mungu unaanza pamoja nasi rasmi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Amina. Sasa naomba nimkaribishe Darazia aweze kuendelea na kipindi. Karibu.
Amen. Amen. Dada Joyce, thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mbarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine njema ambayo ametupa. Tufurahie na tushangilie. Leo tutakwenda kusoma kitabu cha Matthew 12.
Amen.
Naomba uhost privilege ili niweze kushare screen yangu.
Mama ametandaza maguru meza.
Alafu naomba dada Joyce utatusomea leo, utakuwa unatusomea hizo different verses.
Tandaza miguu mama. Mguu.
Na pia nakushukuru dada Joy kwa kukubali kusoma hizo verses. Kwa hivyo asanteni.
Mwambie dada ambadilishe pampers mtoto. Atoe pampers.
Amen.
Endelea mtumishi, tumemmute.
Umejimute Darazia. Darazia uko muted.
Thank you darling. Okay, naomba privilege okay. Na okay. Mnaona screen yangu?
Hapana. Yes, tunaiona sasa.
Okay. Kwa hivyo kwenye yani najaribu kukaa mahali pazuri nionekane vizuri. Najua kuna backlight ambayo inanizuia. So it's okay. Okay, na leo tutakuwa tunasoma kitabu cha Mathayo kama nilivyosema, Mathayo 12, na tutasoma kuanzia 12 mpaka 21. Hii chapter ina mpaka 50, ina 50 space places. Ngoja ni share this. Okay, one minute. Nataka kuweka screen share. Nimeshaweka screen share slideshow. Okay. Okay, haya. Kwa hivyo katika hiyo Mathayo 12 kwa leo tutafanya hiyo 12 1 mpaka 21, na themes kubwa katika hichi kitabu cha Mathayo 12 ni kwamba kikubwa zaidi kuna swala zima watakuwa wanaongelea, kuna siku ya Sabato, na katika siku ya Sabato kuna vipengele viwili humo ndani. Tunaona kwamba wafuasi wa Yesu wanavuna masuke na kula masuke siku ya Sabato. Alafu pia tutaona kuhusu Bwana wa Yesu kama Bwana wa Sabato, na pia kuna kipengele kingine ambacho pia kwenye hiyo 1 mpaka 1 mpaka 10 mpaka 21 tutaona pia kuna mwenye mkono uliopooza, sio uliooza, uliopooza, sorry. Alafu pia tutaona Yesu akimponya mtu aliyekuwa na mkono uliopooza, na pia tutaona kwamba kuna mtumishi mteule wa Mungu hapo anaposema kuhusu ndugu, Yesu anaposema ndugu zake ni kina nani, alivyoamwenda mama yake na ndugu zake wanamuita. Alafu pia kwenye kitabu, kwenye chapter hiyo hiyo tutaona kwamba kuna kipengele ambacho kinaongelea kuhusu kukufuru Roho Mtakatifu, na tunaona hapo kwamba pia kwenye hilo eneo pia kuna masuala ya Yesu walivyokuwa wanamuita kwamba anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebul, na pia kuna mti na matunda yake. Alafu pia kuna swala zima la kumkufuru Roho Mtakatifu. Alafu pia kwenye hiyo chapter pia tutaona kwamba kuna ishara ya Yona, Na Yesu anavyokuwa compared na Yesu kama Yona anavyokuwa compared. Alafu pia tutaona kwamba kurudi kwa pepo wachafu, jinsi ambavyo pepo anapotoka na anapotoka, lakini anazunguka zunguka tu anaangalia, akirudi akikuta kwamba hakuna kitu, anaingia anakuja na ndugu zake. Alafu pia kuna jamaa halisi wa Yesu. Kwa hivyo naomba dada Joyce tusomee Mathayo 12:1 mpaka 8.
Okay, nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, natazama ngoja nirudie mstari wa 7. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msinga walaumu wasio na hatia. Mstari wa 8, kwa maana mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Amen.
Amen. Jamani, karibuni, karibuni kwa mlichokiona, mlichojifunza, sio mlichokiona, mlichojifunza. Karibuni. Mnaona nini hapo? Mnajifunza nini?
Karibu Victoria, then karibu dada Jenny, na kama kuna mwingine na kitu cha kusema nyosha mkono, tutaendelea. Karibu Victoria, then Jenny.
Dada Joyce, moderator, unaona nini kwenye screen yako?
Mathayo 12.
Perfect.
Vunja masuke siku ya Sabato.
Thank you. Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kitu kidogo tu nitaka kupoint up hapo mstari wa kwanza kwamba hawa wafuasi wa Yesu, wanafunzi wake, sioni kosa ambayo walikuwa wamelifanya. Sioni kama ilikuwa ni kosa kwa wao kuchuma hayo masuke na kula, kuchuma nafaka. Nilikuwa nasoma Deuteronomy 23 mpaka Deuteronomy 23 mstari wa 25, naona ukisoma ilikuwa inaelezea kwamba katika enzi hizo ilikuwa ni ruksa, hata ukipita katika, let's say unaenda hata uko vijijini, unapita kwa majirani au unakatiza kwenye mahali ambapo kuna miti yenye matunda, walikuwa wanaalau hata kama sio sehemu yako, unaenda unachuma unakula. Ilikuwa inaruhusiwa, yani ilikuwa ni ruksa kufanya kitu kama hicho, hata kama shamba sio la kwako. Kitu ambacho kilikuwa kinakatazwa ni kwamba usichukue kama kitu kotama au kitu chochote, yani kama ukate kwa kukata, lakini kuchukua mikono yako kuchuma na kujihudumia ilikuwa sio kosa. Ukisoma hiyo Deuteronomy ndio inavyoelezea. Kosa la hawa ilikuwa ni kwamba wamefanya hiyo kitu siku ya Sabato, na yenyewe pia kwa upande mwingine sio kosa, ila kwa hawa maJews na marabai walikuwa wame create rules. Unajua zile rules that do and don't do this and don't do this, kwamba kwa vitu kadhaa kufanyika siku za Sabato, vitu kadhaa visifanyike siku za Sabato. Lakini Yesu sio kwamba alikuwa anapinga hiyo kitu ambacho alikuwa anaongelea hapo mstari huko mstari wa 5 anapoongelea kwamba mkuona Daudi alivyokuwa akifanya, alikuwa anafikiri anaenda against legalism, kwamba kuna sheria nyingine ambazo zinamfunga mwanadamu. Na tukirudi huko kwenye Matthew, mimi nafikiri naunganisha hii na ile Matthew mwishoni mwa Matthew 11 tulivyosoma kwamba mwenye mizigo aliyeelemewa aje kwake. Nafikiri Yesu alikuwa anajaribu kukomboa watu ambao hii too much problem of legalism, ili kuwapumzisha, kupunguza mizigo kwa watu ambao wamefungwa na vifungo kama hivi. Nafikiri mtu mwingine aendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu Jenny, then Rebecca.
Shalom. Mimi kuna vipengele kama vitatu mimi nimeviona katika mstari wote mpaka wa 8. Nitaanza na Sabato, kama sitaenda mbali sana Daviki, yani Sabato ni tukirudi tena kwenye sura ya 11 kwamba tunajua kwamba kulikuwa kuna Mafarisayo na Masadukayo ambao walikuwa wanaishi chini ya sheria na tamaduni. Kwa hiyo kwamba Sabato kwao ilikuwa ni siku wanaiabudu, lakini imekaa sana kisheria na tamaduni zao, lakini hazikuwa moyoni. Sasa tunapoongea Sabato hapa tunaongelea Yesu alivyokuja, anaongelea hii Sabato kwamba Yesu ndiyo Sabato, Yesu ndiyo pumziko, kwa sababu Yesu anaanzia moyoni, wa Sabato wanaanzia nje, na tunajua tukianzia ndani ni rahisi yani vitu vya nje vyenyewe vitabadilika. Kwa hiyo hapo ndo Yesu, mimi nilivyoelewa kwenye maana ya Sabato, wao walidili sana na sheria, hawakujali hata kama mtu anakufa, lakini maadamu ameshika sheria. Alafu swala la pili linakuja kwamba yani kwamba wao sheria waliishika wakiamini kwamba kulikuwa kuna swala la sadaka. Sadaka ni kwamba ukitenda dhambi hii utalipa sadaka ile, na sadaka hii kipindi hicho ilikuwa ni swala la kuteketeza. Kwa hiyo watu walikuwa na wanyama wengi tu, anajua kwamba mimi nikitenda dhambi hii nitalipa ile ng'ombe, nitalipa hivi, nitateketeza. Kwa hiyo lakini sisi ambao yani kwamba Yesu ukimwangalia, ndio maana alikuwa anasema hivi, alikuwa ajali kwamba sadaka, na ambayo tunarudi kama Yona Mbatizaji, tukirudi nyuma kidogo, alisema mtubuni, tubuni, tubuni. Umeona, kwa sababu tukutubu tunaanzia ndani, na kutubu maana yake haturudii yale makosa, tunaacha yale makosa, tunaenda mbele na tunatubu na tunabadilika kwa neema. Lakini wao walikuwa wanaishi kwa sheria na tamaduni, ndio maana dhambi alikuwa anajua nitatenda, ikifika siku ya kuteketeza nitateketeza, nitalipa. Haya, ninakuja swala lingine tena kwamba rehema. Rehema ni kwamba sisi tunajijua kwamba walikuwa hawaishi kwa rehema, kwa sababu rehema iko ndani kwetu sisi. Rehema sema, I'm sorry, katika hii kitu nitaiongelea, hata sisi Wakristo sometimes kuna muda tutalia kwa machozi, tutalia sio kwa kugaragara, tunaomba tafuta ile rehema. Lakini ukiangalia rehema inaanzia ndani kwetu sisi wenyewe. Tunaposamee, ile ni rehema. Unaposamee inamaanisha kuna upendo, kwa sababu upendo ule unaweza kumsamee mtu hata akikufanyia kitu chochote, kwa sababu unapokuwa kama una upendo ndio ile kile kitu. Kwa sababu mimi naongelea upendo wa kimungu, siongelee upendo wa kibinadamu. Na upendo wa kimungu ndio ambao tunahitaji neema yake kuwa na ule upendo. Hata mtu akikufanyia kitu gani, huangalia amekufanyia nini. Hata Yesu aliyekuwa msalabani aliweza kusamehe, hakuangalia yale machungu. Kwa hiyo hata na sisi wenyewe kwamba tunapoanza na rehema sisi kuwasamehe wengine, na Mungu na yeye ataendelea kutujaza ile rehema, na rehema ni upendo ndani yetu umetukuka, ambao ukiangalia hawa they didn't care, wao walikuwa wanajali Sabato kwamba umekufa, una njaa, unafanya nini, umeona. Alafu nakuja katika kipengele cha mwisho ambacho ndio ambaye ni Yesu mwenyewe anajiongelea, kwa sababu ukimwangalia Yesu yeye ni mpole, ni mtii, ni mwenye upendo na kila kitu. Lakini ukiangalia Mafarisayo ni watu ambao yani kwamba walikuwa wanakisafisha kikombe nje, lakini ndani kote ni kuchafu, watoza ushuru, wakandamizaji na vitu vingi sana. Kwa hiyo Sabato, mimi ndio nimalizie tu hapa, Sabato ni pumziko la Yesu. Tukimfuata Yesu, hilo ndio Sabato, na tukua na rehema, na ambayo rehema imebeba upendo uliotukuka. Amen.
Amen. Karibu Rebeka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen.
Amen.
Amen. Mimi siko mbali sana na waliosema. Lakini kuna kitu ambacho nimekiona mstari wa 7 inasema, lakini kama mngalijua. Unajua kuna vitu vingi kama hujajua unafanya wrong. Na hawa kitu ambacho walishindwa kujua Mafarisayo, I think tulishaongeaga huko nyuma, ni kwamba waliichukulia nani bila kujua the intention, the spirit of every law ambayo walikuwa wamepewa. Yani wenyewe wameangalia how it is done, but why was it, kwa nini Mungu alisema kitu hiki kisifanywe na kwa nini kisifanywe, hawakuwa nayo. Ni kama sisi, mimi na Joyce mara nyingi huwa tunazungumzaga kule Afrika, huwa tukiambiwa, unaambiwa acha usifanye hivi, lakini hamna anayekwambia kwa nini uache. Kwa hiyo wenyewe wakawa hivyo hivyo kwamba wameichukulia hivyo kama vile Mungu tu anawakataza, they didn't bother to look what was behind it. Na ukiangalia ukienda kusoma Isaya 58, I think Isaya, sorry, Isaya 58 mstari wa 13, samahani na Kiingereza, just the second part of it inasema, call the Sabbath a delight, call the Sabbath a delight, the holy of the Lord honorable. Kwa hiyo ile Sabato haikuwa siku ya mwanadamu to start with, from the beginning ilikuwa ni siku ya Mungu.
Na Yesu ndio maana amesema mimi ni Bwana wa Sabato, kwa sababu yeye ndio muumbaji, kwa sababu neno la Mungu linatuambia hapo mwanzo palikuwepo neno, nalo neno lilikuwa Mungu, nalo neno lilikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwepo from the beginning, na ilipofika wakati wa kupumzika siku ya saba, he is the one ambaye alihitaji pumziko. Na kingine kuhusu hiyo hiyo ya rehema, kwamba pamoja na kuwa Mungu alikuwa amewapa hizo sheria, palikuwa na rehema ndani yake, hakuwa anawapa mzigo ili washindwe au waanguke. Sasa ukiangalia kwenye swala la rehema, ambayo kama Jane amesema kwamba hata sisi Wakristo mara nyingi sana we judge people because hatuna mioyo ya rehema. Rehema tu sio pale tunapoenda kumwomba Mungu, Mungu naomba rehema. What about you kuwaonyesha wengine rehema? Hawakuangalia, na ndio hicho nachokisema kama sisi Wakristo, kwa mfano unaweza ukamwona mtu ametenda dhambi, haujui kwa nini ametenda dhambi. Hawa waliwajaji, hawakujua wale walikuwa na njaa. Shida ndio inapokuwepo hapo. Did you know why this person has done this? Haujui, lakini wewe utakuwa tu unasema yule ni mwenye dhambi, yule ni mlevi, yule ni nini, but you have never spoken to the person, you've never known the struggle that person has, ya addiction, ya kitu chochote anachokifanya. You've never bothered to know. All you know ni condemn that person. Mungu atusaidie. Huo ndio mchango wangu.
Amina. Karibu dada Kanana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi tu ningependa kuongezea kwamba wao hawakuelewa maandiko na hawakuelewa nani wanao. Na naongezea tu hapo Rebecca alivyo, hawakuongelea, walikuwa wanaongea, hawakumjua wanaongea na nani, hawakumuelewa waliokuwa naye, hawakumuelewa huyu Bwana Yesu. Haya yote yalikuwa yameandikwa tayari kwamba hii Yesu yeye atakuja kwa ajili ya kufulfill. So the Sabbath was just a shadow of the things to come, right? Hata ukiangalia kwenye Colossians 2:16 17, I think nitasoma hapa. Inasema, "Therefore do not let anyone judge you by what you eat or drink, or with regards to a religious celebration or festival, or a new moon celebration, or a Sabbath day. These are a shadow of the things that were to come. The reality, however, is found in Christ." Umeona? Kwa hiyo walikuwa hawajaelewa, hawajamuelewa nani walikuwa wako naye, wanasoma neno lakini hawalielewi. Ndio hivi neno linavyosema, tunasoma lakini hatupati uwe uelewo. Wanaye Bwana yule ambaye ni wa Sabbath hawamuelewi ni nani. Asante, nilikuwa tunaongezea hiyo.
Amina. Kuna mwingine kabla sijarudisha kipindi kwa Darazia? Karibu Darazia, uendelee. Umejimute.
Thank you. Na share screen. Okay, na share screen. Mnaiona screen gani hapo kwenu? Joyce.
V12, tushukuru, tuoneshe huruma.
Okay, perfect. So let me go kwenye, okay, sawa. Na mimi nataka tu kuongezea hapo hapo ni kwamba ni kweli yote mliyosema ni sawa kabisa, na kitu kingine ambacho nianzia hapo hapo dada Viki alivyosema ni kwamba hicho alichofanya sio sawa, well, sio kosa, kwa sababu ukisikia sio kosa, ni kwa sababu pia ukumbuke kwamba kama in terms na hivyo vitu alivyosema, lakini pia ni vizuri kwamba hata wakati wa Sabato walikuwa encouraged kwamba waweze kuonesha matendo ya huruma. Na katika matendo ya huruma tutaona kama kwenye hiyo kitabu cha Kutoka 23:4 mpaka 5 na hicho kitabu cha Nyakati Deuteronomy 22 verse 4 inasema kwamba kwa mfano kama katika kipindi hicho kama ukimuona kwamba ukimuona punda ama ng'ombe wa jirani yako ameanguka kwenye shimo, usimpite, lakini umtoe, umsaidie na umpeleke kwa mwenzako. Na pia kingine hapo hapo pia tuoneshe huruma. Nimeongelea kuhusu huruma na rehema. Mimi nilikuwa nimechanganya what is it, huruma na rehema. Ya, tunapaswa pia kuonesha huruma na rehema. Na shukuru jinsi ambavyo ni kuongezea tu kwamba mtu anapofanya kitu ana sababu anayofanya, lakini tusiwe tu straightforward kuweza kujudge kwamba kwa nini umefanya hivi na hivi. Ni vizuri pia tukaelewa na kwamba wanatoka wapi. Kwa mfano kama hao waungwana walikuwa wanatembea na Yesu, walikuwa wamezunguka kote huko, wana njaa, wamechoka.
So yani kuliko kuwaangalia tu kwamba Sabato wanavunja masuke wanakula, wangewaza hawa jamani wametoka kwenye kazi ngumu kweli. Hebu kama wanakula masuke maana yake ni kwamba wanasikia njaa. Na kingine pia tusipende kujihesabia haki, kwa sababu kama unavyoona kutoka kwenye hiyo hapo tulivyosoma, yani hao walikuwa out to get Jesus, yani walikuwa wamejiandaa, yani ni kumwangalia tu atakosea wapi kitu gani ili waweze kumsema kwa ajili ya hicho kitu. Na pia tunaambiwa pia kwamba katika kipindi cha Sabato ni kwamba works of necessity and mercy are to be done on that day. Kwa hivyo katika Sabato ni wakati Yesu alivyopumzika. Kwa hivyo na sisi kama tunaweza kuwasaidia watu kupumzika kutokana na mateso yao, tuwaoneshe huruma, tuwasaidie wanapokuwa na changamoto, na tusihukumu. So that has been said. Kutoa huruma sawa sawa. Na kingine pia ningependa kusema kuhusu hiyo alivyokuwa anasema kwamba Yesu ni Bwana wa Sabato, kwa sababu tunavyoona kwamba yani wao hawakujua kwamba yani Yesu alikuwa ni mkuu zaidi wa hiyo Sabato, na hata hiyo Sabato mwenyewe yeye ndio aliyeanzisha. Kwa hivyo wao walikuwa yani ni zaidi, yani ni watakatifu hata kumliko mtakatifu mwenyewe ambaye alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo sometimes kuliko kujudge, ni vizuri Mungu atufungue macho yetu tuweze kuona, tusije kuwa very condemning katika vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo tunaona kwamba Yesu ni mti wa mafuta na ni mtawala ambaye anarejesha utawala na uwepo wa Mungu. Alafu na kingine ambacho pia nimekiona ni kwamba Yesu ni mtawala ambaye anarudisha utawala uliopo na uwepo ambao hekalu lingewakilisha. Kwa hivyo yani yeye Bwana wa Sabato yani ni mkubwa kuliko hiyo Sabato. Na kwenye hekalu kipindi hicho walikuwa wanakiona ni mahali ambapo ni patakatifu, kwa sababu ndio Mungu alipokuwa anakaa kwenye hilo hekalu. Kwa hivyo hawakujua kwamba yani Yesu mwenyewe ni above everything. Kwa hivyo pia kitu kingine ni kuonesha tu kwamba ukuu wa Yesu na mamlaka yake. So hawakupaswa kumcriticize. Alafu pia kingine ambacho nimeona ni kwamba wao wenyewe walikuwa huwa wanafanya kazi wakati wa Sabato, lakini wao wenyewe hawajikondem. Lakini hao ambao wako na Bwana wa Sabato wanafanya kazi lakini wanamkondem. Kwa hivyo na wafuasi wa Yesu hawakuwa wrong kabisa. Kwa hivyo pia kingine nilikuwa naangalia kwamba hekalu na Sabato pia yani ni vitu ambavyo vyote ni vitu ambavyo ni important, na kama Yesu mwenyewe ndio hekalu. Kwa hivyo na kama ukiangalia kwamba Sabato ni vitu vile ambavyo walipaswa kufanya katika kipindi hicho. So hivi vyote ni vitu tu ambavyo vilitengenezwa vya kuweza tu kuwasaidia kuweza kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, lakini hao wangwana waling'ang'ania sana hayo mambo ya Sabato, which was not really important. Na kingine pia nimejaribu kuona nikaona kama temple, kwa sababu kwa mfano ukijaribu kuangalia Yesu alikuwa ni nisiwachanganye, let me just leave this. Nitakapomalizia nitakuja kusema kuhusu hili. Nitakuja kumalizia na hili pia. Okay. Sawa. Thank you Joyce. Yesu amekuja.
Niendelee namba 9.
Yes, tuendelee.
Okay. Nitasoma mstari wa 9 mpaka 12. Unasema, akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. 12. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Amen. Karibuni, mwenye pointi ya kuchangia, naomba mnyooshe mkono tuendelee. Karibu Jeni. Umejimute Jeni.
Mimi nimeona hapa kuna ile siwezi kukumbuka imeandikwa wapi, ile nasema hivi kwamba yani bolito lako si usiangalie bolito la mwenzio, hebu jitoe bolito lako wewe kwanza. Au kidole tunapenda kuonyesha wengine kabla hatujajiangalia sisi wenyewe. Tunajua hapa Mafarisayo walikuwa wazuri sana wa kutenda dhambi, wa kutoza ushuru, kukandamiza watu, lakini kwenye swala la Yesu walijua kabisa, ndio maana wakaweka kama huo mtego kama uliweza kumponya mtu wa Sabato, yani siku ya Sabato. Na hii mimi inafananisha na yule nani, kuna mtu alikuwa anawahi Sabato, na mimi siwezi kumbuka ni kitabu gani, alafu kulikuwa kuna mtu pale alikuwa sijui ameumizwa, umeona? Alafu swala la Msamaria mwema, Msamaria mwema ambaye kwa sio Msabato akamchukua akampeleka nyumbani kwake na akamtibu, umeona? Sasa hapa tunajaribu kujiunganisha mimi na wewe kwamba je, tunakimbilia masuala ya Mungu? Do we do good kwa Mungu? Au tu tunashika tu zile sheria kwamba I'm just there in the church, yani mimi ni church person, lakini je, matendo ndio tunakuja pale katika imani ni matendo. Kwa hiyo ukiangalia hata hawa Mafarisayo matendo ndani yao yalikuwa ni maovu, machafu. Umeona eh? Lakini nje ndio walikuwa wameshika hizo sheria. Ndio maana Yesu akamuuliza, je, mwenyewe mngekuwa mna hiki kitu chako wewe usingemuokoa? Which is true. Na binadamu tunaangalia hapa, tunaongelea swala la ubinafsi. Tumejawa sana na ubinafsi, hatuangalii kitu cha kingine tena. Kwa hiyo hapa je, kwamba kitu chako wewe usingekifanya? Kwa maisha tunaoishi mimi na wewe hapa, we always do our things, lakini cha kwetu sisi ni first. Na hii nayo inatukumbusha hata kwenye kufanya mambo ya Mungu, tujaribu sana kuangalia mengi ya watu na Mungu atamalizia ya kwetu. Mimi naomba nimalizie tu hapo. Barikiwe.
Amina, amina. Karibu Rebecca.
Amen, amen. Sorry. Yeah. So I have two points. Ya kwanza, kule tulipotoka mwanzoni pale Yesu aliposema mimi ni hekalu. Unajua imenikumbusha wakati gani? Huu mstari wa 6 aliposema, lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Nakumbuka kule tulivyofanya swala la Pasaka, walimshtaki Yesu kwa kusema kwamba nitalibomoa hekalu hili kwa siku 3. Wenyewe wakadhania kwamba anaongelea hekalu lao hilo la Solomoni, lakini Yesu alikuwa anaongelea mwili wao. Kwa hiyo tunaona kuanzia from early in the morning Jesus was talking about him as hekalu. Kwa hiyo hiyo nataka tuizingatie wakati tukienda tukifika huko sura za mbele ambapo wataitumia hiyo as a means ya kumshtaki. Lakini kingine ambacho nimekiona hapa, hata hili swali wakati wanampeleka, kwa sababu neno la Mungu linasema akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Yaani hilo ni sinagogi lao wenyewe, sio sinagogi la Mungu, sinagogi la Mafarisayo. Kwa hiyo Yesu akaingia huko, anasema natazama yumo, na ndio hapo inabidi tujiulize sana. Je, mahali tunapoenda kuabudu Mungu anapa recognize kwamba ni mahali pa Mungu au ni mahali ambapo tu tumepafanya sisi kuwa ni mahali petu? Au madhabahu tunayoabudu, je, ni madhabahu yetu sisi au ni madhabahu ya Mungu? Mungu anahusika. Kama Mungu hahusiki, ndio hapo inapokuja swala la madhabahu yako, ndani yako, kitu chako na sio kitu cha Mungu. Lakini inasema natazama yumo mwenye mkono umepooza. Yesu alimuona, lakini wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Kwa hapo unaona kwamba not everyone is always good to you. Kuna watu huwa wanaweka mitego. Kuna mstari ambao sasa hivi katika last 3 weeks nimekuwa nikimwomba Mungu sana anisaidie kwenye Zaburi, unasema kwamba Mungu akaniokoa na mitego yao. Na au kwa hiyo ujue kwamba wewe kama Mkristo always panakuwa na mitego ambayo imewekwa mbele yako, na ni jukumu lako kumwomba Mungu kwamba Mungu akuokoe na ile mitego. Unaweza usijue, kinaweza kuwa kimefanyika kitu, kama una macho ya rohoni usijue kwamba huu ulikuwa mtego ili niweze kufanya hivi. Hivi hata vitu vya kawaida, acha watu tu kawaida ili wakuangushe, lakini hata kuzimu nayo inatuwekea mitego, so many things to do, ili kwamba neno la Mungu linasema ili wapate kumshtaki. Unajua shetani ni mshtaki wetu. Kwa hiyo unaweza ukaona labda kitu kidogo, niseme rushwa, unaambiwa kwamba imekuja opportunity hapa nitatengeneza hela, lakini kinyume cha mapenzi ya Mungu. Wewe utakapoichukua, shetani anasema aha, anaenda kule. Anasema aha, unakumbuka alivyoenda kwa nani, kwa Ayubu hakuweza kupata cha kumshtaki, na kwa Yesu alikosa cha kumshtaki. Lakini kwetu anapata cha kutushtaki kwa sababu tumeingia kwenye huo mtego uliowekwa. Kwa hiyo anaenda kusema, ah, Bwana usimjibu yule maombi yake, amefanya ABCD, au mimi nipe kibali, mimi niende nikaharibu nyumba yake, nikaharibu kazi yake, nikafanye hivi, kwa sababu shetani ni mshtaki wetu. Neno la Mungu linasema na zurura zurura kuangalia ni nani atakayeweza kumjikwaa.
Hawezi akakudevour kama hana kitu cha kukushtaki. Kwa hiyo hapo moja. Kwa hiyo kingine hapo ukiangalia huo mstari wa mwisho unaona kabisa kwamba pamoja na kuwa walikosa cha kumshtaki, neno la Mungu linasema mstari wa 14, lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Kwa sababu gani? Wenyewe walikuwa kwenye position ambayo they didn't want to get out of that position, their position of power and authority, position ya ambayo walikuwa na nani, wao wakajua huyu anayoyafanya ni mema kuliko tunayoyafanya sisi. Watu wakianza kumfuata atatuondoa kwenye hii position yetu. Kwa hiyo tuangalie sana, unaona kwa nini wanataka kumwangamiza, wanataka kumtoa Yesu katika position aliyonayo ya power na authority. Kwa hiyo hata sisi ulimwengu wa giza unachokifanya siku zote, nia ya wao kuangalia tumekosea wapi, nia ya wao kuangalia wakatushtaki ili kutuangusha katika position ambayo Mungu anatuambia sisi, neno la Mungu linatuambia sisi ni wana. Yeyote alimpokea Yesu amekuwa mwana. Kwa hiyo anataka kukuangusha kutoka kwenye ile position yako ya kuwa mwana wa Mungu ili aweze kukudevour. Mungu atubariki.
Amina, amina. Naomba tuendelee kuchangia, tukumbuke kuishia verse 12 please, kwa sababu hatujafika bado huko kwingine, lakini nafikiri point ya Rebecca ilikuwa ina match na hapo aliposema. Karibu Victoria, then karibu Kanani.
Bwana Yesu asifiwe. Mi point yangu nataka kusupport point ya Sister Jane alichosema kuhusu kuwa merciful. Mungu ni Mungu wa huruma na ni Mungu wa rehema. Hapo kitendo alichokuwa anafanya Mungu mwenyewe kuheal on the Sabbath kinamata kuliko vitu vingine ambazo sheria tu za watu ambazo sheria wamejiwekea kuhusu hiyo Sabato. Alafu kuna kitu nimekisoma katika, nafikiri nimetumia huu mstari wakati tunafanya maombi katika Mika 7:18 kwamba he delights to show mercy. Mungu ni Mungu wa, he is a merciful God. Na pia anatufundisha katika Mika 6:8 kwamba sio tu kwamba yeye ni merciful, hata sisi wenyewe tujifunze kuwa merciful kwa watu wengine, tujifunze kuwa na huruma na rehema mbele ya watu wengine. Shida ambayo nimeiona katika Ukristo, mimi na mifano miwili ambayo nitaongea haraka haraka kwa ajili ya kwamba tunasema tunamjua Mungu, tunasema sisi ni viongozi, tuko juu. The main point tunatakiwa to draw watu closer to Jesus, lakini badala yake tunaenda na sheria ambazo badala ya kuwaleta watu kwa Mungu tunawa push them away. Umeelewa eh? Lakini sio Mungu wa hivyo, anasema we should bear witness, tunatakiwa tuchukuliane mizigo, si ndio? We should bear each other mizigo yetu, tuchukuliane mizigo. Nafikiri Sister Kanana ameongea kuhusu Colossians 3:13 kwamba tuchukuliane mizigo, tuchukuliane our weakness. Usimuone mtu anapotoka au ana kitu fulani ukaenda, oh, huyu ni Mkristo ndo angefanya hivi, ukaenda kukiadvertise. That's not nice, umejua eh? Lakini kuna kitu ambacho kilinishangaza. Kuna kiongozi wa dini amenifundisha Sister Lydia kwamba nisio na mention madhehebu. Kuna kiongozi wa dini huko nyumbani, huko zamani, huko Bukoba, alifanya kitu cha ajabu. Mtu anaumwa, wanasema hawa wanatakiwa sijui kupata upako wa wagonjwa, kama mnajua hizo religions za upako wa wagonjwa. Ndugu zake wameenda kumuita huyo kiongozi wa dini aje kumpa huyu mtu upako wa wagonjwa. Anasema mnajua hicho kitu anachoumwa ndugu yenu, ana HIV, wanatakiwa apanishiwe. Yani wakampa kabisa sehemu ya kulima mgonjwa huyo, inabidi alime ndio waje wampe upako. Inabidi ndugu zake wakafanya hivyo. Mimi ilinishangaza, lakini kwa sababu tulikuwa wadogo na mama yangu alikuwa ni mtu wa unatakiwa usikilize, usiongee maswali mengi, ukiuliza you are in danger. Lakini kikanishangaza, nikawa nawaambia kaka zangu hii ni kitu na wakati huo mimi simjui Mungu, nilikuwa sijaokoka, lakini ni kitu ambacho nilikiona hakifai. Wewe ni kiongozi wa dini, mahali ambapo unatakiwa usaidie, kesho na kesho kutwa huyu mtu anaondoka, tunasema mtengenezee njia, msaidie kutengeneza njia huko anakoenda, lakini badala yake unasema apanishiwe. Na ndugu zake kweli wakaenda kulima ile sehemu ili huyu mtu aje apate upako huo wa wagonjwa wanaotakiwa kumpa. Kitu kingine ambacho niliona pia, kuna mtu ambaye nilikuwa najaribu kuevangelize kazini, namwambiaje njoo, nakuwa namkaribisha kanisani, njoo njoo, mdada mmoja tu, mdada mdogo, akaniambiaje, I could come but I'm scared. Nikamwambia kwa nini? Mjamaika. Akaniambia unajua mimi nilizaa, sijaolewa, sina mume, nimezaa, nikija kwenye makanisa yenu haya ya kiroho watanijaji. Nikamwambia listen, Jesus did not come kwa watu ambao wako pure, ambao wako holy. Amekuja kwa ajili ya watu kama nyie. Akaniambia ina maana wewe una dhambi? Nikasema nyingi mno, hivi tu ni kwa sababu nimeokoka, lakini ungelijua then ungenishangaza. Kwangu ni more than that. Mimi kumwambia hivyo ndo kilimfanya mpaka akaja hata pale kanisani kwangu kuhudhuria tu.
Umejua ile kuiona freedom, akasema maybe I'll try again, bado naendelea kuongea naye. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Karibu Kanana.
Asante. Mimi naongeza tu, naona imeshaelezewa. Nilikuwa tu nafikiria ile point aliyoisema Rebecca, why did they want to kill Jesus? Sasa ukifikiria kama Jesus angekuwa na preach, what they wanted to hear, I don't think they would killed him. Tatizo alikuwa ana expose ile religious tradition ambazo zilikuwa zinaendelea and they didn't like it. Na fikiria kama wakati huo political correctness, mtu akitaka kupreach, ukitaka umuuzi mtu, uongee vile vitu ambavyo hawataki kusikia, the agenda ambazo tunazijua ambazo zinaongelewa makanisani sasa hivi. Ukianza kusema vitu unaanza kuonekana wewe mbaya. Umeona? Yani nilikuwa nafikiria tu katika ile angle kwamba if Jesus was to preach ile feel good, vitu ambavyo watu wanasikia, I don't think ningekuwa tunaongelea haya, lakini because alikuwa anaongelea na kufichua matatizo yaliyopo, ndio maana tunaona hii plan hii ya kutaka kumuua, na ndio maana hata vitu anavyovisema hapa kwamba healing of a person is something that's good, it's good, lakini wao wanataka kujionyesha they more righteous. Unaona, so unaangalia then at the same time righteousness against the goodness. You have to look at the goodness of a person. Huwezi kumwacha mtu akafa huku unaangalia what to do ambao umeambiwa with your traditional rules. Asante.
Amina, amina. Naona je, nimenyosha mkono tena. Karibu.
Yeah, sasa mimi sina pointi kubwa zaidi. Nataka ni hapo kuna sehemu mbili wamenigusa tu, Sister Kanana na Sister Vicky. Yaani kwamba Sister Kanana anachokisema mimi jamani nilikiona maeneo ya Uxbridge. Baba mmoja mzungu mzee, nikipata hiyo video nitashare na nyinyi. Nilikuwa napita pale, alikuwa anahubiri mambo ya kutoa mimba, mambo sio ya kufanya hizi mambo anaweka sasa hizi agenda.
I saw it. Yeah.
Polisi walikuja wakamkamata, umeona eh? Na hata sasa hivi mambo ya kuhubiri sana, kuna sehemu hutakiwi kuhubiri. Ndio huko huko Yesu alikokuwa na ndipo tulipo sasa hivi. Sasa hivi Uingereza you can, yani huwezi ukahubiri anyhow. Umeona, polisi unao. Alafu kuna kitu kimoja hapo dada Vicky amekitoa mfano kijijini kwao. Jamani, mpaka sasa hivi kuna makanisa nyumbani kabisa, kwamba kwa vile wewe uhudhurii kanisani hawakuziki, kama wewe uhudhurii yale mambo sijui ya mtaa kwa mtaa yanaitwaga sijui ni nini anaitaja whatever, unakuwa account yani haupo. Sasa tunajiuliza huku kwa Mungu watu wanarudije? Ni hicho tu nilikuwa nimeguswa katika hizo pointi mbili. Mbarikiwe.
Amina, amina. Kuna mtu mwingine na pointi nyingine kabla sijamkaribisha Darazia kuendelea? Nafikiri mi pointi iliyonigusa sana ni pale Rebecca aliposema kwamba kuna mtego hapo. Walikuwa wanamwambia Mungu, yani Yesu, walikuwa wanamuonyesha Yesu kwamba umemwona huyo aliyepooza. Kwa hiyo kuna mstari ambao unasema Mungu atuepushe na ule mkono wa mwindaji. Kwa hiyo ina maana sisi tunawindwa na vitu vingi sana, tunawindwa na watu, tunawindwa na marafiki, tunawindwa na vitu ambavyo hatuvijui. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaweza kikaja tukakiona kabisa kama ni kitu kizuri. Umeona, most of the time hapo sio kama walikuwa hawajui kama Yesu ni muweza wa kuponya, walijua anaweza kuponya, lakini tunaona mstari unamalizia kwa kusema ili wamshtaki. Yeah? Kwa hiyo na sisi tuangalie kama alivyosema Rebecca, nisirudie kumaliza time, kwamba ni kitu gani ambacho unaona kinakuja ambacho huna uhakika. Kama huna uhakika, muombe Mungu kwenye everything ambayo tunatakiwa kufanya. Hebu tumuombe Mungu spirit of discernment, ili kabla ya kufanya kitu tuweze kukitambua kwamba hata kama kinaonekana kizuri, kuna nini behind. Mungu awabariki sana. Karibu Darazia, uendelee.
Wow, asante sana, asanteni sana. Yaani pointi zenu zote mlizosema ni the same, zinafanana tu na za kwangu. Kwa hivyo mimi ni kitu ambacho nimekiona kingine hapo extra ni kwamba na share screen, okay. Okay, kitu ambacho nimekiona actually nianze hiyo namba 10, namba 9 ambayo nilikuwa nimejaribu kusema kwamba Yesu alienda pale hekaluni, na tukumbuke kwamba hekalu lilikuwa ni mahali patakatifu sana, na ukumbuke kipindi hicho wana wa Israeli hawakuwa na mahali ambapo hawakuwa na serikali. Kwa hivyo yani hekalu na au Mafarisi yani hekalu ndio ilikuwa the most sacred place kwao. Kwa hivyo na kama tunavyoona kwamba hawa ndugu walikuwa kimwili zaidi, yani walikuwa kisheria zaidi, kwa sababu nafikiri wao wenyewe walifundishwa kwamba passed from hizo generations kwamba sheria zaidi ndio the most important thing. Ndio maana yani walikuwa wanafuata kitu kwa kitu kwamba ukifanya hivi unafanyiwa hivi. Kwa hivyo yani wao walikuwa wanaheshimu sana yani hekalu, synagogue na hizo sheria zao zote, na pia hizo zingine walizitumia wao wenyewe kwa ajili ya manufaa yao wenyewe, kwa sababu vitu vingine walikuwa wanavibadilisha for their own interest. Kwa hivyo kikubwa kama mlivyoongelea ni kwamba lazima tuoneshe huruma, tutende mema, yani tusiwe na hila wala kuhukumu. Hichi ni kitu ambacho we always want to do that, lakini Mungu atusaidie kwamba tusiwe na huo moyo, kwa sababu siku zote sometimes unaweza kuwa unamwangalia mtu ama unasikia mtu, lakini always unataka kufind out more. Nakumbuka mimi kwenye dini yangu hiyo niliyotoka, kama alivyosema Viki, ni kwamba sisi tulikuwa tunajua kwamba dini yetu hiyo ndio ilikuwa yenyewe, kama kumjua Mungu si ndio tulikuwa tunamjua Mungu sana. Lakini saa hizi mambo yamebadilika, yani wako watu kutoka madhehebu tofauti tofauti wanamjua Mungu. Kwa sababu haya madhehebu mimi ninavyoyaona ni kama jinsi ambavyo Mafarisayo walikuwa wameweka sheria nyingi za kuwafanya watu yani kumfikia Mungu, yani Mungu awe very complex, complicated, ni vigumu mno. Yani ni kama wao tu ndio wana urahisi wa kumfikia Mungu, yani they made God almost impossible kufikiwa. Ndio maana Yesu alivyokuja alijaribu kuja kupunguza, kuondoa vikwazo vyote hivyo, na alipreach zaidi grace and mercy and love. Alafu na kingine pia hii sheria pia walikuwa wanaitumia ni kwamba wao wenyewe kwa elimu yao walivyokuwa wanaona, yani walikuwa wanaona ni bora hata kumwokoa kondoo na punda wakati wa Sabato kama ameanguka, lakini kuenda kumponya mtu waliona kwamba ni kosa, which is ni misguided. Kwa hivyo tumuombe Mungu pia atusaidie. Ni kweli tuna dini zetu, tuna imani yetu, lakini the most important thing ni what is the word of God. Mungu anasema nini? Mungu anataka nini kwenye maisha yetu? Kwa hivyo Yesu kama anavyosema kwamba Yesu alikuja kutimiza hiyo Sabato, na kwamba tunapaswa kujifunza tusilaumu, tuoneshe huruma, na kwa sababu huruma na kufuata sheria, yani kutoa sadaka, sacrifice sio important zaidi kuliko kujali maisha ya watu. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana hata katika hii huduma na maisha aliyotupatia sisi, tusiwe very judgmental na tuwe considerate. Kingine tena ambacho ninachokiona hapa ni tusiwe na hila na kupanga maovu, kwa sababu hii ni verse 14, so just forget about it. Na pia tunamuona kwamba alimponya huyo mtu ambaye alikuwa na mkono ambao ulikuwa ni una matatizo. Kwa hivyo tunaona kwamba Yesu ni Bwana wa Sabato, alikuja kukamilisha na kuja kurekebisha kote kule kulikokuwa kumebomoka. Kwa hivyo kama vile ndivyo tunavyomjua Yesu. Yesu anatuponya, anatuonesha huruma na pia anaturejeshea miaka yote ambayo nzige, tunutu na madumadu wamekula. So hiyo ni it is in the nature of God. Na kwa hivyo na sisi pia katika our walk na Jesus Christ, yani tujifundishe kwamba to live kama Yesu alivyokuwa, tusifuate madini yetu yasitufunge, kwa sababu there is no more condemnation now we are in Jesus. Tusifuate vitu visitufunge, masheria ya makanisa yetu na madini yetu yasitufunge, lakini let's preach Christ. Twende kwenye hiyo nyingine Joyce, tumalizie.
Amen. Tasoma Mathayo 12 mstari wa 13 mpaka wa 21. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyoosha ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo, akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote. Akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama, mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hata teta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. 20. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Na jina lake mataifa watalitumainia. Amen. Karibuni mwenye point za kuchangia katika hiyo mistari.
Karibu Victoria, kama kuna mwingine tutaendelea. Karibu Victoria.
Bwana Yesu asifiwe tena. Pointi yangu ni kidogo tu hapo mstari wa 15. Mstari wa 14 hawa wanapanga kumuua Yesu. Mstari wa 15 ye mwenyewe anasema aliyajua yale, lakini hatuoni kama anaenda ku revenge. Unajua kitu ninachojifunza hapa, sio kila battle ni ya kwetu, si ndio? Most of the battles they are the Lord's battle, lakini sometimes tu huwa tuna jump kwenye vitu ambavyo havihusiki. Aliyajua haya, hatuoni kwamba anaenda kuwa challenge kwamba kwa nini unataka, na yeye ni Mungu mwenye power, angeweza kufanya hivyo, si ndio? Lakini tunaona kwamba ana move on. Unajua sasa katika hii, yani point tu kidogo ambayo nataka kuchangia ni kwamba to avoid argument na mambo ambayo hayahusiki. Unajua katika hii safari yetu ya kiroho na katika service zetu tunazoendelea unajua tuna service nyingi, tuna ministry nyingi Mungu ametuweka ili tufanye kazi yake. Mahali popote penye challenge tujaribu kuavoid hiyo, na ukifanya hivyo inakufanya una concentrate more. Nimeona watumishi wengi ambao walikuwa wameanza na kazi yao njema, lakini kwa sababu ya politics, kwa sababu ya magomvi, kwa sababu anaacha kazi ambayo Mungu aliyomuitia, anaenda kwenye vitu ambavyo havihusiki na kazi yake inadidimia. Bwana Yesu awabariki.
Amina. Karibu Rebecca, then karibu Jenny.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi huo huo mstari wa 15, lakini nitaangalia kwenye engo tofauti. Inasema Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko. Kwa hiyo kuna pointi mbili, ya kwanza ya kufahamu. Na hii kwetu sisi, maanake sisi sio Yesu. Yesu alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Yesu yeye alikuwa anafahamu kutokana na uungu aliokuwa nao. Sisi tunafahamu vitu kwa sababu ya one, if we have discernment spirit, secondly revelation. Kila siku nikiongeaga kanisani huwa nawaambia watu, if there is anything you can pray for. Unajua wengi tukienda kwenye maombi tunamwomba Mungu aibadilishe situation yetu, lakini hatumuombi Mungu revelation. Lakini kusudi kubwa la sisi kwenda mbele za Mungu kwenye maombi ni kupata revelation. Ukipata revelation, then it's easier kuiondoa ile shida kutoka kwenye root. Ni sawasawa na wewe unavyoenda hospitali unaumwa homa, alafu upewe tu dawa za paracetamol, itatuliza, lakini kitu gani kilisababisha homa? Haipo. Ina maana ile homa haujapewa antibiotics itarudi. Na ndivyo Wakristo wengi tunavyoenda, na ndio maana matatizo yanakuwa matatizo kwa matatizo kwa matatizo. Lakini it is really good when you have discernment spirit and spirit of revelation. Ukiangalia kina Danieli, neno la Mungu linatuambia kwamba they had the spirit of revelation. God reveals things. But my point is, wengi hatupati revelation because we are not matured enough. Kwa mfano Yesu hapo unaweza ukamuona alijua akaondoka. Kuna wengine tukijua tunaenda kuattack people, tunaenda kusema hadharani. Ndio unawakuta, mimi naona hata watumishi wengine, unawakuta mtu anakuambia, hey, wewe mama njoo hapa, wewe mama hivi na hivi na hivi. That is not of God. I'm sorry, that's what is not of God, kumwaibisha mtu mbele za watu. Kwa hiyo hata hii discernment spirit mara nyingi huwa inakuja na revelation spirit, huwa inakuja na wisdom. You have to pray for wisdom to know when to say, what to say, how to do it. Na unamkuta Yesu hapa alikuwa ni full of wisdom, full of wisdom. Kwa hiyo kama Viki alivyosema, sio kila battle unatakiwa upigane. Aliondoka pale, na alivyoondoka watu wakamfuata, kwa sababu it wasn't his time ya yeye kuanza kubishana nao, na yeye alijua sio wakati wake wa kufa, kwa sababu alikuwa anajua the whole plan of God. Na Mungu akitusaidia na sisi tukijua the whole plan of God, tunapokuwa kwenye tatizo lolote, hatutaliona lile tatizo ndio mwisho wetu. Umeona? Unajua hii ni mapito tu, I will move on and God will do. Ni sasa umefukuzwa kazi ukaona hey, ukaanza kulia unagaragara, lakini kama ungekuwa na discernment spirit, kujua God has a plan for me for a better thing. Nakumbuka dada Kanana alitusimulia Alhamisi, nikasema that is what we need to have, like Sister Kanana anasema nikachukua nini redundancy, kwa sababu unajua Mungu imefika wakati wangu wa kuondoka na God has a better thing for us. Mungu awabariki sana.
Amina. Karibu Jenny.
Amen. Nina pointi chache kidogo. Nitaanza na katika hiyo ya 16 ambayo anasema akawaamuru asiwaambie watu habari zake ili aliyoyasema Mungu kwa njia ya nabii Isaya. Sasa hapa mimi nimeona kama kuna swala zima la maarifa.
Maarifa ni nini? Ni kwamba hawa Mafarisayo kwamba japokuwa walishika Torati, Torati lilimuongelea sana Yesu, anakuja Yesu atazaliwa, ambaye alizaliwa kwa mwili akawa yani kwamba Emmanuel maana yake alizaliwa kwa mwili. Hii yote walikuwa imeandikwa kwenye vitabu vyote, lakini wao hawakutaka yale maarifa. Wao bado walishikilia zile hizi nira au hizi sheria na tamaduni walizozirisi kutoka kwa mababa na mababa na mababa na mababa. Kwa hiyo ndio tunapokuja zile dhambi za asili tunaendana nazo, kwa vile wale walitenda na wao wakaondoka na vile vile, lakini hawakutaka kujua maarifa. Umenielewa? Na katika maarifa haya hapa Isaya yote ukiangalia hapa ameongelea kwamba tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu nimpendaye moyoni, nitaweka roho yangu juu yake, ambaye amekuja kwa mwili lakini akaweka roho yake ndani yake. Umeona, hii yote ni maarifa, lakini hakuyataka kuyajua. Na hapa aliposema kwamba hatakuwa mbishi wala kupiga kelele kwa sauti yake, hatasikika barabarani. Umeona, hii yote inatuonyesha kwamba Mafarisayo ndio wale, Bwana mimi nimetoa sadaka leo, nimefunga. Yaani watu walikuwa wanajinadi wenyewe kwa kumjua Mungu, lakini Mungu wetu sisi tunamjua, ambaye anamuongelea ni Yesu. Mungu anaanzia ndani. Umeona, akiwa ndani hauna haja ya kupiga kelele, watu wenyewe wataona. There's no point mimi leo niseme jamani, mjua mimi namjua Mungu, mimi nimeokoka, yani mimi na matendo mazuri. Waswahili watu watauliza yepi? Lakini ninapokuwa na mimi Yesu ndani mwangu, people they will see, wataona ule utii, wataona unyenyekevu, wataona jinsi ya kumtii Bwana. Those are kind of kutoangalia kidole kwa watu, kidole kitakuwa all the time kwangu. Kidole kitapokuwa kila wakati najionyesha mimi moyoni mwangu, ni muda tu wa toba na rehema ya Mungu ndio naitafuta mimi. Umeona? Ndicho ambacho nimechokiona ambacho na kuja katika ile pointi ya mwisho kabisa ambayo walivyosema hivi, mstari wa 21 amesema hivi, kwake yeye mataifa yatakuwa na matumaini, kwamba we can see watu walivyokuwa wanaishi huku, kulikuwa hakuna matumaini, walikuwa wanaishi chini ya sheria. Umeona? Kwa hiyo watu walikuwa na masumbuko, wana maswali ambayo hayana majibu. Kwa mfano, mimi ni mkubwa wa Mafarisayo, ninaweza nikafanya, ananiona mtu mwingine kwa vile mimi ni mkubwa ninatenda, mwingine anaona kama this is not right, lakini kwa vile mimi ni top, umeona? Kwa hiyo katika zile sheria naweza nikazifunika, lakini wewe kwa vile ni mnyonge sitofunika na nitakukandamiza. Lakini hapa inatuonyesha kwamba kwenye mataifa watakuwa na matumaini. Matumaini yao ni nini? Matumaini yao kwamba masumbuko, magonjwa, mavifungo, maswali yasiokuwa na majibu, watapata vitu vyote, matumaini yao watatoka kwao. Kwa hiyo hata kwa sisi wenyewe, mimi na wewe, tuna tumaini kubwa kwa kumtegemea Yesu. Hatuna matumaini makubwa sana kwa kuwa na kiburi cha udini, ambacho kwenye udini ndio kuna vitu vingine vinatubana, tunakuwa na nira. Kwa hiyo tuendelee kumtafuta Yesu kama alivyokuwa anajieleza hapo, yeye alivyojieleza, na matumaini yetu itakuwa ni kwake yeye. Na tukiwa na matumaini kwake yeye, hatutakuwa na mambo mengi, mizigo ya moyoni yote tutaitua, kama yeye alivyosema, njooni kwangu wote mlemao na mizigo. Amen.
Amen.
Amen. Barikiwa Jeni. Victor umenyosha tena au?
Hapana moderator, nimekosa.
Okay. Basi karibu Darazia, tumalizie.
Asante, asanteni nyote for hizo very good contributions. Yani hii last part ni very inanitouch sana na inanifundisha mambo mengi sana katika maisha yangu, kwamba ni jinsi gani kama tunavyosoma kutoka hiyo 15 mpaka 16 karibu na inakaribia mwisho hapa alivyokuwa na mquote Prophet Hosea, ni jinsi ambavyo Mungu anavyotaka tuishi, na pia alikuwa anajaribu kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo anaweza kugeuza yani alikuwa anajaribu tu kuleta clarity kwamba tunapaswa kufanya nini sisi. Jamani, screen yangu hii ina okay, perfect. Just a minute. Play from current slide hiyo hapo. Kwa hivyo na mimi nimeona kama alivyosema, kuna roho ya utambuzi, kuna upendo Yesu ameonyesha humo ndani, uponyaji, kuna kusudi la Mungu, kulijua kusudi la Mungu na kulitendea kazi, Kuna haki, kwa sababu sisi kama Wakristo tunapoongelea kuhusu haki pia tunapenda tu haki ile ambayo inatupendelea tu sisi, kwamba saa zingine yani kama Mafarisayo kwamba yani wewe ndio uwe right tu, wewe Mungu akusamee, Mungu akuhurumie, lakini kama watu wengine wakikukosea unataka kwamba Mungu aka rain brimstone, yani haki, yani Mungu awafanyie kweli, yani uone kwamba wajue hakika mimi nina Mungu. Yani unatamani uite moto, uweze moto utoke mbinguni kule uje ufanye nini, uwachome watu. Alafu na kingine pia Yesu alionyesha Yesu kwamba tuliona kwamba Yesu amekuja kuleta tumaini, alafu pia Yesu ana huruma tele. Kwa hivyo kwa mfano kama hiyo 15 mpaka 16 ni vizuri pia tupate kujua zaidi ya kwamba tutambue kusudi la Mungu, Mungu anataka nini, na pia tuwe na hiyo roho ya utambuzi mmesema, na pia tufahamu nyakati na majira. Kwa mfano kama Yesu ndio alikuja, ni mfalme, alikuja kuhubiri Injili, lakini kila kitu kilikuwa kinaenda kwa wakati. Lakini yeye pale ndio pale mahali akaona kwamba alivyoona hivyo akaamua kuchomoka akaondoka. Na pia akawa anawaambia watu msiwaambie watu kunihusu mimi, kwa sababu alijua kwamba angeweza kuwaambia watu, attention ya watu ingekuja ikamzonga, yani hata kile kitu alichokuwa anataka kufanya asingeweza kufanya. Kwa hivyo na sisi pia, hata kama Mungu ametubariki, ametupa vitu vingi katika maisha yetu, tumuombe tu Mungu atupe hekima ni jinsi gani ya kutumia huu wokovu aliotupatia na hizo gifts na anointing Mungu ambayo amekupatia, na hata katika nafasi Mungu aliyokuweka. We need a lot of wisdom, kwa sababu sometimes Mungu anatupa different gifts na anointing, but we misuse them. Kwa mfano kama unakuta kwamba Mungu anapotupa kama roho ya utambuzi, kuna watu wengine different gifts umepewa. Sometimes you do it kwa hekima kuwasaidia watu. Kwa mfano kama huwa mimi nasikiliza pia kama kwenye kama hivyo na Rebecca alivyosema, kama watu unakuta kwamba watu wanaitwa, mtumishi yuko standby hapo anajaribu kusema anakuita, alafu nasema kwamba huyu bwana alikuwa mchawi. Yani kuna zingine nasikiliza, yani kuna moja nilisikiliza kwa anasema kwamba bwana, mimi hapa mnaniona, yani majirani zangu wote Moshi kule nimewaua wote. Nikawa nasikiliza nasema kama ndugu yake mtu angesikiliza na akapata hiyo clip, yani huyo mtu anaenda kufungwa kabisa. Yani kuna vitu vingine hata sisi, hata kama Mungu akikwambia, unatumia hekima kwenda kumwambia mtu, kwa sababu huyo mtu anaonekana kwenye TV, watu wanamuona, wanajua. Kwa hivyo unaposema kwamba huyu alikuwa anakula nyama za watu, huyu sijui alimuua nani, so you can imagine huyo mtu tena anasema mimi nilimuua fulani, nilimuuaje? So kwa kweli Mungu atusaidie na atupe hekima kwamba hata hizi gifts anazotupatia, hata hizi kazi, tuwe na hekima jinsi ya kuvifanya hivi vitu kama jinsi Yesu alivyokuwa. Na kingine pia tufahamu nyakati kwamba sometimes kama Mungu anaweza akakupa kitu na akakwambia kitu, kila kitu kwa majira yake. Unaweza ukawa una ministry nzuri, una gift nzuri, unapaswa kufanya kitu kwa wakati, lakini if you don't do the right time, inakuwa lengo linapotea kabisa. Kwa mfano kama Yesu alivyokuwa, jinsi alivyokuwa hivi na vitu vyote vizuri. Je, kama yani ange draw too much attention to himself, kama wangemkamata wakamuua kabla hajafikisha hiyo miaka yake mitatu na kufanya hiyo kazi, lengo la wokovu na kile alichokuja kufanya Yesu kingetoka. Kwa hivyo Mungu atusaidie jamani, tuweze kuguard hivi vitu Mungu alivyoviweka ndani yetu na hii huduma tufanye kwa kusudi la Mungu na tufanye kwa hekima yote na mapenzi ya Mungu. Na kingine pia aliponya wagonjwa wote. Yani tunamuona Yesu, yani Yesu alikuja kubadilisha kila kitu. Yani Yesu alikuwa ni wa huruma. Yani Yesu hapendi sisi tuteseke. Kwa hivyo Yesu aliponya magonjwa yote, yani wote aliokutana nao aliwaponya. Kwa hivyo na sisi kuna uponyaji wa aina nyingi, sio lazima uponye mtu, yani umponye mtu, umwekee mkono mtu apone. Mungu ametupa sisi huduma, Mungu ametupa sisi gifts, ametuokoa, tunamjua Yesu, tunajua neno la Mungu, tunajua sisi ni mawakala wa siri za Mungu. Kwa hivyo Mungu alivyotupa hivyo vitu vyote tuvitumie kuponya watu. Kama Mungu amekupa gift ya healing, heal people. Kama wewe ni warrior, intercessor, omba. Kama wewe umepewa gift, kuna hizo ministry of helps, saidia. Yani chochote ambacho Mungu amekupatia, yani Mungu anataka tukitumie kama Yesu alivyokitumia. Hizo gifts Mungu alizokupa sio kwa ajili yako mwenyewe, lakini ni kwa ajili ya watu wengine. Na unapokitumia kama Yesu alivyokupa akakitumia, Mungu anakiongeza. Kwa hivyo hizo gifts, hizo anointing Mungu amekupa, na hiyo nafasi aliyokupa katika ndoa yako, katika kazi yako, wewe kama mtoto, popote ulipowekwa, Mungu anataka uzitumie kwa ajili ya kuponya watu. Tusianze kuangalia, oh, Mungu ponya ponya. Mungu amekushusha wewe, wewe ni representative, wewe ni ambassador.
Stand out and be counted, kwa sababu anasema sisi ni taa. Taa ukiwasha uweki chini, na anasema sisi ni mji ambao we are like a city on a hill. Yaani mji juu ya mlima unaonekana. Watu wanaona nini wanapoangalia maisha yako? Je, ni kubarikiwa kwako kila siku, matestimony, amenibariki, ameniinua, amenifanyaje? But what are you doing that kuweza kupunguza makali ya watu, kuwasaidia na watu waweze kumjua Mungu. Alafu pia na kingine, sisi ni chumvi. Mungu anapotuweka hizo gifts alizotupatia, dunia hii kuna matatizo mengi, kama Yesu alivyosema, jamani, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Alafu na kingine pia Yesu alivyosema, akasema jamani, aliwaangalia wale kondoo akawaonea huruma. Yaani watu wametapakaa shida, yani, lakini ndio hivyo, there was nobody to help them. Kwa hivyo sisi we are here to help. Mungu atusaidie tujue na tujue cha kufanya, tumuombe Mungu atusaidie. Na kingine pia Yesu amekuja kutangaza na kuleta haki. Ndio kama anasema haki na kata kote kuwili, kwamba hata sisi tunapotenda vibaya tunapaswa kuhukumiwa, lakini tusichukulie tu kama haki kwamba ni wale tu ambao wanaotukosea. Kwa hivyo na sisi tunapokosa, na pia sisi tuko prone to the same judgment. Kwa hivyo pia tusiwatangazie tu watu wengine hukumu, lakini tusaidie kuwasaidia kwamba hiyo hukumu iweze kupunguka kwao. Na pia tukumbuke kwamba hukumu inapokuja, Mungu anapokuhukumu, kwa sababu Mungu anasema anayempenda anamuonya, anamhukumu. Kwa hivyo na sisi pia Mungu anapotuletea hukumu kutokana na maisha yetu tunavyoishi, let's take it positively, kwamba katika kila kitu tunapopitia, hata kama ni hukumu, let's take it positively. Let us learn ni kizuri kipi ambacho Mungu amekupitia katika hii hukumu aliyokupitisha, na katika yote haya to learn hiyo lesson nzuri, tusaidie kukua na kuendelea. Na pia hata sisi tunapotoa hukumu, tutoe hukumu bila upendeleo. Sisi wenyewe tunajua Mungu katika hizo nafasi ametupa na nini. Kuna wengine tunawapendelea, yani kuna wengine tuna pass judgment, kuwaga wakali kweli kama wazazi wengine. Yani kama wazazi, kwa mfano kama ukiwa na firstborn wako, unajua firstborn wako yeye ndio unayemtegemea kwamba atawafundisha wengine wote. Kwa firstborn akikaa kushoto, yani judgment yako unamkandamiza huyo firstborn. Unaambia kwa nini wewe una hukumu yake inakuwaga kubwa kweli kuliko ya ndugu zake. Tuwe gentle jamani na watoto wetu. Tusiwaonee sana, yani tuwe neutral, yani katika mambo yetu tunayofanya pia. Na tufanye pia kwa huruma na kwa upendo. Ndio yeye ni firstborn, lakini firstborn hajui kila kitu, msaidie aweze kuwa msaada kwa watoto wengine. Na pia sisi tuwasaidie hao tunaoona ni wabaya, ambao tunawasema waende motoni, wasiende motoni, kwa sababu Yesu hataki wote waende motoni, lakini anataka wote waokolewe. Na pia Yesu jamani ni mpole. Kwa hivyo na sisi jamani tuache kuwa na kiburi, na kama jinsi Mafarisayo walivyokuwa. Yaani Mafarisayo yani walikuwa very aggressive. Ndio kama kuna ile verse pale juu tumesoma kwamba yani wako very aggressive katika kila kitu wanachofanya. Na actually kama tunapomalizia hapa kwenye hii inasema kwamba anapoongelea kuhusu Isaiah kwenye hii 18 anavyoongelea anasema kwamba huyu mtumishi wake ambaye amemchagua kumtumia na kwamba ambaye anampenda na ambaye amemfanya kuwa happy. Kwa hivyo na sisi tuombe kwamba Mungu atusaidie kwamba sisi ni watumishi wake, kwamba katika chochote tunachofanya tufanye kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa upendo, tusiwe kama Mafarisayo kwamba tumekaa kama na fimbo, kama mwalimu alivyo darasani amekaa tu na fimbo anasubiri tu ukose akuchape, lakini tuelekeze kwa upendo na tuwasaidie. Alafu kingine ninapoongelea kuhusu upole hapa na ni kwamba yani jinsi hapa anaongelea kuhusu jinsi Yesu alivyokuwa, alikuwa humble na pia alikuwa tofauti na hawa ambao walikuwa very, kama unaposoma hiyo 19 hiyo anavyoelezea 19 20 anavyoelezea kwamba contrast na hawa ndugu zetu, kwa sababu yeye alikuwa anasema hapa anaposema kwamba hata argue na watu na hata shout na pia hata piga makelele na kwamba hata mtamsikia kwenye hizo sauti. Kwa hivyo na sisi Mungu atufundishe tuwe wapole kwenye mioyo yetu. Kwa sometimes Mungu anaweza akakupa gift na anointing, but the way you use that gift and that anointing, jamani, it is for your own glorification.
Kwa sababu kama hao Mafarisayo walipewa hizo sheria za kuweza kuwasaidia watu wakae vizuri, lakini wao walizitumia for their own good, for their own glorification, kuweza kuwakandamiza watu. Kwa hivyo na sisi pia, whatever God gives us, tusiwe kama hao Mafarisayo, tusitumie for our own glorification, lakini tuweze kutumia kwa utukufu wa Mungu, na tuwe kind, tuwe wapole, tuwaelekeze watu vizuri, tuwe na huruma. Yes, alafu pia hapo anaposema kwenye mstari wa 20, Yesu atainua, atapunguza, kutrim maisha yaliyoharibika. Kwa hivyo yani Yesu anakuja kote kote, yani anaelezea ubaya wa dhambi, ni mpole, ana huruma na judgment. So let's tuwe na sisi tuwe hivyo hivyo. Kwa hivyo na kingine pia amekuja kuleta tumaini, yani atakuwa ni tumaini, yani Yesu ni tumaini. Watu wanapotuangalia sisi, ndio kuna mahali nilikuwa nasoma anasema hivi, kama kusingekuwa na injili ya kuhubiri, kama wewe ndio ungekuwa injili ya kuhubiri watu, watu wangejifunza nini kutoka kwako? Ni injili gani ambao watu wangejifunza wanapokuangalia wewe? Kwa sababu sisi ni barua, kama barua tunasomwa, yani sisi ni kama signpost, kama yani tunawaelekeza watu waende kwa Yesu, lakini je, signpost yenyewe ilivyo, tunawafanya watu waje kwa Yesu ama watu wasije kwa Yesu? Kwa hivyo tumuombe Mungu atusaidie pia in our conduct, in everything that we do, kwamba let's do it with love, with compassion. Yesu alikuwa ni full of compassion, kwa sababu na sisi tukumbuke Yesu alipotutoa, jamani, hatukuwa wema sana, tulikuwa wabaya, lakini ni kwa neema. Nimependa Viki ulivyosema kwamba yani mimi nilikuwa mbaya sana. So let's not just be pointing the bad, lakini let's see what good that can come out of this. Kwa sababu sisi maisha yetu ni hizi ni vessels za clay, but in our these vessels we carry the glory of God, we carry the power of God. Kwa hivyo sisi ni vessels. Kwa hivyo let's just tuwe ni vessels nzuri, tunatunza Mungu ndani yetu na kuweza kuwaonesha watu Mungu ili watu wakamuone Mungu na wakampende. Nimemaliza. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Asanteni. Until next time. Kwa hivyo next time tutaendelea na sehemu ya pili ambayo ni hiyo Mathayo 12:22 mpaka 50. Mungu awabariki sana. Back to you, moderator.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Nimependa sana huu mstari wa 21 uliomalizia kwamba na jina lake mataifa watalitumainia, ambao ndio sisi, kwa sababu kwa Kiingereza inasema and in his name shall the Gentiles trust. Kwa hiyo tukilitumainia jina la Yesu, we will never fail. Mungu awabariki sana. Ninaomba nani atufungie leo? Grace Mpenzi, sijui uko kwenye position. Grace Musinga, uko kwenye position? Kama you are not, nitatafuta mtu mwingine. Unaweza ukatufungia?
Yes.
Amen.
Thank you, Father. Father God, we thank you for today. We thank you for all the participants who have come here, Father God. Father God, we also thanks for those who have not been able to come, Father God. Father God, we thank you for your presence in everything that we continue doing in verse to verse, Father God. We thank you for your mercy, Father God, and your guidance and the enlightenment that you're giving us every day, Father God. And we pray that you continue to be with us, Father. You continue to guide us, Father. You continue to have your presence with us, Father God, in Jesus' name. Father God, we thank you for our children as well, all the children, and also, Father God, for all the people who are going through a hard time, Father God, in Jesus' name. Amen. Thank you, Sister Razia.
Amen.
Thank you, Sister Joyce, and
Amen.
Amen.
everybody else who has participated in giving their contribution.
Amen.
Amen.
Amen.